Haya madarasa yatasaidia watoto wetu kusoma, kupita mitihani mpaka waende university. Lakini wakati watakapo graduate, sitaki wapewe wheelbarrow. Wapewe kazi mzuri, sio wheelbarrow. Wangapi wanasema hapa sio ya wheelbarrow? Mmekubali? Sasa kama ni mambo ya kusukuma wheelbarrow, watoto waache shule nasari. Huwezi fundisha mtoto mpaka university na akimaliza unampatia wheelbarrow. Hii hapana. Iko mtu ingine nimesahau jina yake, lakini nasikia ni deputy president ya Kenya. Anasema kazi ni kazi. Huwezi kuniambia kazi ni kazi wakati msichana yako, mtoto wako ni ambassador Poland. Kama kazi ni kazi, mbona hawezi leta msichana yake hii atusukume wheelbarrow na hii? Akwende kabisa. Na kama kazi ni kazi, mbona anataka kuwa president? Si aachane na hii tusukume wheelbarrow naye hapa nyumbani. Akwende kabisa. Sasa la mwisho, huwezi kusema tu kwa mdomo unataka baba akuwe rais na hapa kwa mfuko huna kura na huna kitambulisho. Hiyo sasa hutakuwa unatusaidia. If you don't vote, you by inference vote for your enemy. We don't want enemies to come on the stage. We want people who will champion democratic ideals and greater development for this country. And that can only be done by none other than Right Honorable Raila Amolo Odinga.